Uvuvi haramu kwa kutokutumia vifaa vya uvuvi, kutotoa taarifa za uvuvi, uvuvi usiodhibitiwa na mazao mengi ya uvuvi kuuzwa kwa njia haramu. Na che, kupokea maoni ya wadau pamoja na wajumbe, kuchambua na kutoa maoni kuhusu mkataba huu na hatimaye kuishauri serikali lengo la kuboresha utekelezaji wake. Maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba huu umegawanyika katika sehemu kuu tatu ambazo ni A, ibara ya mkataba ambazo jumla yake zipo 15 zinazoainisha wajibu wa kisheria ambao unatakiwa kutekelezwa na nchi mwanachama. B, kiambatanisho ambacho kinaweka ufafanuzi wa masuala ya kitaalamu yanayohusu utekelezaji wa ibara za mkataba. Na C, kanuni ambazo zinafafanua masuala ya kitaalamu ambayo ni lazima yaelekezwe na nchi mwanachama na masuala ambayo utekelezaji wake ni wa hiari. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imepitia na kuchambua mkataba huu ibara kwa ibara na kutoa maoni na ushauri na mapendekezo yafuatayo. A, kamati inapongeza serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kuleta azimio hili la kuridhia mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo na utoaji wa vyeti kwa wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi wa mwaka 95. Ni muhimu serikali kuzingatia mikataba ambayo ni mizuri na yenye faida kwa nchi yetu na kuiwasilisha bungeni ili kuridhia mapema na kuanza kunufaika badala ya kusubiri athari zitokee. B, kwa kuwa ibara ya 15 ya mkataba inahusu lugha ya mkataba kuwa ni lugha sita ambapo nakala iliyo katika lugha hizo itachukuliwa kuwa ni halisi. Lugha ni Kiarabu, Kichina, Kiingereza, Kifaransa, Kirusi na Kihispaniola. Kamati inaona umuhimu wa serikali kupeleka mapendekezo ya kuingiza lugha ya Kiswahili kwa kuwa ni lugha ya kimataifa, ambapo nchi zilizopo kusini mwa Afrika ambazo zina utajiri mkubwa wa bahari zimeamua kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kimataifa. Che, kwa kuwa mkataba huu unalenga kuimarisha na kuweka viwango vya ulinzi na usalama wa watu wa vyombo vya majini, ni muhimu sana serikali iharakishe kuandaa sera ya bahari, kwani sera hii ni muhimu sana hasa kama nchi inataka kuwekeza na kunufaika na uchumi unaotokana na bahari. D, shirika la uwakala wa meli Tanzania yani TASAC liimarishwe na kuboreshwa kwa kuhakikisha linakuwa na vyombo ama vitendea kazi bora na vyenye kukidhi viwango vya kitaifa na kimataifa kwenye kufanya kaguzi. E, katika kuhakikisha kuwa mkataba huu unatekelezwa ipasavyo, ni muhimu serikali kuangalia sheria mbalimbali zilizopo na kuona kama zinaweza kukidhi mawanda ya mkataba huu na ikiwa baadhi zitakuwa zinakinzana ziweze kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Shirika la Bahari Duniani IMO tangu mwaka 1974 na kwa kuwa kati ya nchi 174 wanachama wa Shirika la Bahari Duniani ni nchi 33 zilizoridhia mkataba huu, ambapo kati ya nchi hizo ni nchi za Afrika ni 9 ambazo ni Uganda, Congo, Gambia, Sierra Leone, Afrika Kusini, Namibia, Morocco, Tunisia na Mauritius. Na kwa kuwa Tanzania kutapatikana faida mbalimbali zikiwemo ajira za ndani na za kimataifa, kuwa na kaguzi na waangalizi wenye weledi, kuimarika kwa ulinzi na usalama wa wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi na kuimarika kwa upatikanaji wa takwimu na taarifa mbalimbali katika sekta ya uvuvi. Hivyo basi, kamati inashauri bunge lako tukufu kuridhia mkataba wa kimataifa kuhusu viwango vya mafunzo na utoaji wa vyeti vya wafanyakazi kwa vyombo vya uvuvi wa mwaka 95, yani International Convention of Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Fish Vessel Personnel 1995, ili kulingana na nchi wanachama wenzetu kwa kuzingatia manufaa yatakayotokana na mkataba huu. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikushukuru wewe binafsi kwa uongozi wako mahiri na kwa kunipa wasaa wa kuwasilisha maoni haya mbele ya bunge lako tukufu. Aidha, naomba nimshukuru Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano pamoja na wenyeviti wote wa Bunge kwa kuratibu na kusimamia shughuli za Bunge kwa umakini na umahiri. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwashukuru Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Injinia Isaac Alois Kamwele Mbunge, manaibu mawaziri Mheshimiwa Injinia Atashasta Justus Nditiye mbunge pamoja na Mheshimiwa Elias John Kwandikwa mbunge. Vilevile ni washukuru Katibu Mkuu wa Sekta ya Uchukuzi Injinia Dr. Leonard Chamlio na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Rashid A. Tamataha na watendaji wote wa wizara hii kwa ushirikiano walioipatia kamati wakati wote wa kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kuwashukuru wadau wote walioshiriki katika vikao na kutoa maoni yao ambayo kwa kiasi kikubwa yamesaidia kamati kuchambua mkataba huu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwashukuru wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu kwa ushirikiano na mchango wa mawazo wakati wote wa kutekeleza kazi hii hadi kuiwakilisha mbele ya bunge lako tukufu. Kwa ruhusa yako naomba majina yao yote yaingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Nimwite msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Susan Kiwanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu azimio la Bunge la kuridhia mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo na utoaji wa vyeti kwa wafanyakazi na wa vyombo vya uvuvi wa mwaka 1995. Utangulizi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 53(6)(c), naomba kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu azimio la Bunge la kuridhia mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo ya utoaji wa vyeti vya wanafunzi vya wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi wa mwaka 1995. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijatoa maoni haya, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye chimbuko la uhai wa viumbe vyote kwa kunijalia uhai na afya njema na kuiwezesha kusimama mbele ya bunge hili kuwasilisha maoni ya upinzani kuhusu azimio lilipo mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa bado tupo katikati ya janga hili la korona, napenda kutumia fursa hii pia kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuwakumbusha wananchi wote kuwa janga hili bado lipo, hivyo waendelee kuchukua tahadhari zote za kujikinga kama inavyoelekezwa na wataalamu wa afya. Aidha, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaendelea kuwafariji, kuwatia moyo na kuwaombea wale wote ambao waliopatwa athari za moja kwa moja na COVID-19 kwa kuugua wao wenyewe, kuuguliwa au kufiwa na wapendwa wao. Ee Mwenyezi Mungu uwape pia Ee Mwenyezi Mungu uwaponye na pia kuwapa pumziko la milele wale wote walioaga dunia kwa jangwa hili popote duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi huo, naomba sasa nielekeze kwenye hoja iliyoletwa na serikali kuliomba bunge lianze kuridhia liweze kujadili kuliazimie kuridhia mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo na utoaji wa vyeti vya wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi wa mwaka 1995. Maoni ya jumuiya kuhusu ya maoni ya jumla kuhusu azimio. Mheshimiwa Naibu Spika, azimio hili linatufunza jambo moja kubwa sana kwamba Tanzania sio kisiwa, na kwa kuwa Tanzania sio kisiwa ni lazima iendane na mfumo wa dunia na mfumo mingine changamano ya kimataifa na mifumo mingine changamano ya kimataifa ili iweze kuendelea kuwepo katika dunia na utandawazi wa ushindani. Mheshimiwa Naibu Spika, mara kadhaa kambi rasmi ya upinzani imekuwa ikieleza katika hotuba zake kuwa mahusiano ya kimataifa kupitia mikataba na itifaki mbalimbali ni jambo lenye afya kwa ustawi wa mataifa husika kama ilivyo muhimu kwa viumbe hai kutegemeana kupitia ya ekolojia ili viweze kuendelea kuishi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba sisi ni taifa huru lenye mamlaka kamili, lakini uhuru huo hauna maana kwamba tunajua kila kitu au kutengeneza kila kitu. Yapo mambo ambayo ni lazima kushirikiana na mataifa mengine ili tuweze kuwa bora zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi mkataba huu ambao bunge unaliomba kuuridhia Una maudhui mazuri kwa kuwa utawafanya wananchi wetu ambao ni wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi kuwa na viwango vya kimataifa na hivyo kuwa na ushindani katika soko la ajira la kimataifa. Aidha, kifungu cha 9 cha mkataba huu kinatoa fursa kwa nchi wanachama kuomba kupatiwa msaada wa kitaalamu kutoka Shirika la Bahari Duniani kuhusu masuala kadhaa na misingi kama vile: 1. Mafunzo ya wafanyakazi katika ngazi ya uongozi na utaalamu. 2. Kuanzisha vyuo vya mafunzo na wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi. 3. Kutoa vifaa na nyenzo nyingine za ufundishaji katika vyuo vya mafunzo. 4. Uandaaji wa programu za mafunzo za kutosha ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa vitendo juu ya vyombo vya uvuvi baharini. 5. Kusaidia mbinu na mikakati mingine kwa ajili ya kukuza weledi, ufanisi wa wafanyakazi wa vyombo vya uvuvi hasa kwa misingi ya kitaifa na kikanda kwa ajili ya kufikia malengo ya mikataba na kwa kutilia maanani ya mitaji maalumu ya nchi zinazoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na fursa hizo, yapo mambo kadhaa ambayo kambi rasmi ya upinzani bungeni inaishauri serikali kuyazingatia. Mambo hayo ni kama yafuatayo. 1. Kuleta bungeni mswada wa sheria ya kusimamia utekelezaji wa mkataba. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania imeridhia mikataba na itifaki nyingi za kimataifa. Hata hivyo, serikali imekuwa haitekelezi mikataba hiyo kutokana na kukosekana kwa sheria za ndani ili kutoa mwongozo wa utekelezaji wa mikataba husika. Jambo hili halina afya kwa mahusiano yetu kimataifa na pia halina afya kwa ustawi wa ndani. Nasema hivi kwa sababu kuwepo uwajibikaji wa ndani kwa kushindwa kufuata masharti na mikataba ya kimataifa ni kuwadhulumu wananchi ambao wanalindwa na mikataba hiyo. Kwa hiyo ili tuweze kuwa sehemu yenye tija katika jumuiya ya kimataifa katika jambo hili, kambi rasmi ya upinzani bungeni inashauri na kupendekeza kwamba serikali ilete haraka iwezekanavyo mswada wa sheria kusimamia utekelezaji wa mkataba huu kama ibara ya 63(3)(c) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoelekeza. Mheshimiwa Naibu, inavyoelekeza ukamataji wa udhibiti wa vyombo vya uvuvi vilivyokiuka masharti ya mkataba. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 8 cha mkataba huu kinatoa masharti kwamba chombo cha uvuvi cha nchi mwanachama wa mkataba huu kitakapokuwa kwenye bahari ya nchi mwanachama mwingine, basi kitakuwa chini ya ukaguzi na udhibiti wa maafisa wa mamlaka za nchi hiyo ili kudhibiti kama wanafanyakazi wa chombo hicho wamekidhi viwango vya mafunzo vilivyoainishwa na mkataba huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu hiki kinaendelea kueleza kwamba ikiwa wafanyakazi watagundulika hawajakidhi vigezo vya mkataba huu na ikionekana kuendelea kwao kufanya kazi kunaweza kusababisha madhara kwa watumia mali na mazingira, basi watachukua hatua za kushikilia chombo hicho na kuhakikisha kwamba hakiendi kokote mpaka masharti ya vigezo vinavyowekwa na mkataba huu vinapotekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu hiki kimetoa masharti kwamba ikiwa chombo kitakamatwa kutoa na kutokidhi masharti ya mkataba huu, basi ukamataji ni lazima ufanyike kwa namna ambayo hautaathiri chombo au kusababisha ucheleweshaji usio lazima. Ikiwa ukamataji utafanyika kiholela na kushikilia chombo bila sababu za msingi, basi mkamataji atatakiwa kulipa fidia ya hasara kwa upotevu wa uharibifu wowote utakaotokana na ukamataji huo. Mheshimiwa Naibu Spika, bado nina muda. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni imefanya rejea ya kifungu hicho ili kutoa angalizo kuwa maafisa au mamlaka zinazokuwa na jukumu la kukamata kuwa makini wasije wakaliingiza nchi kwenye hasara ya kulipa fidia kutokana na ukamataji wa kizembe. Kumekuwa na desturi ya kamata kamata ya kiholela kwa ajili tu ya kujipatia umaarufu kwenye vyombo vya habari, lakini mwishowe tunashindwa kesi nyingi na kulazimika kulipa mamilioni ya shilingi kama fidia, jambo ambalo linasababisha nchi hasara kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni imefanya rejea ya kifungu hicho na kutoa angalizo kwa maafisa au mamlaka zilizokuwa na jukumu la kukamata kuwa makini wasije wakaingiza nchi kwenye hasara na kulipa fidia kutokana na ukamataji wa kizembe. Kumekuwa na desturi hiyo.
Nenda namba 15 Mheshimiwa. Kama na kwako inasomeka kama nilionayo hapa.
Okay,
Tafuta inaposema 15.
asante.
Karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mfano hai wa meli ya uvuvi iliyokamatwa na samaki aina ya johari maarufu kama ya Magufuli. Meli iliozea baharini na samaki wakataifishwa, lakini matokeo yake tulishindwa kwenye ile kesi ya kulazimika kulipa fidia. Kifungu hiki kiwe fundisho, na ndiyo maana tunasisitiza tuitungwe sheria ya kusimamia utekelezaji wa mkataba huo ili kusiwe na ukamataji holela, na sheria itamke bayana ikiwa afisa au mamlaka iliyopewa jukumu la kukamata ikakamata kizembe na kusababisha serikali hasara ya kulipa fidia, basi mkamataji huyo au mamlaka hiyo iwajibishwe kutokana na uzembe huo. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba huu utukumbushe kuwa sisi kama taifa ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa, na kwa sababu hiyo ni lazima tushiriki na tuufate mifumo ya kimataifa ili tuweze kuendelea kuwepo katika dunia ya utandawazi. Ili tuweze kuwa kwa kweli sehemu ya jumuiya ya kimataifa, lazima kuwe na dhamira ya dhati na utashi wa kisiasa katika kutekeleza kikamilifu mikataba na itifaki mbalimbali za kimataifa. Hivyo kutunga sheria ya kusimamia utekelezaji wa mikataba na itifaki hizo ni kielelezo cha dhamira njema na ustawi wa kisiasa cha utekelezaji wa mikataba na itifaki hizo. Aidha, utungaji wa sheria hiyo utasaidia kutoa mwongozo wa utendaji na hivyo kuliepusha taifa na hasara itokanayo na ulipaji fidia kwa makosa ya uzembe kama vile ukamataji holela wa vyombo vya uvuvi kutokana na kufanya kazi kwa mazoea. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Asante sana waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa mawasilisho. Ninayo majina hapa ya waheshimiwa wabunge ambao wangetaka kuchangia kwenye azimio hili. Tutaanza na Mheshimiwa Ali Saleh, atafuatiwa na Mheshimiwa Injinia Ramo Makani, Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma ajiandae. Mheshimiwa Ali Saleh Msekwa. Wataalamu wetu, Mheshimiwa Ali Saleh hatumsikii huku bungeni kwenye ukumbi wa bunge. Tutarudi Msekwa, sauti ikiwa imesharudi. Mheshimiwa Injinia Ramo Makani atafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma. Mheshimiwa Dr. Rashid Chuachua ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa fursa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, jambo ambalo limeniwezesha kusimama mbele ya bunge tukufu na mimi kutoa mchango wa maoni kwa ajili ya hoja iliyoko mbele yetu ambayo kimsingi ni kuendelea kushauri bunge liweze kuridhia azimio hili muhimu sana kwa kwa taifa letu. Kwa kuwa hili ni azimio la mwaka 1995, mwaka ambapo lilitiwa saini, inawezekana wengine wakaona kwamba tumechelewa sana kufanya mchakato huu wa kuridhia. Lakini niwatoe mashaka tu kwamba hata lilipotiwa saini mwaka 95, utekelezaji wake ulikuja kuanza mwaka 2012 kwa mara ya kwanza kabisa. Ukihesabu hiyo ni kama miaka 17. Kwa hiyo hata kimataifa nchi zote duniani zilichukua muda kutekeleza kwa sababu mbalimbali ambazo nyingi ni kwa ufundi. Kwa hiyo na sisi hatujachelewa, tuko vizuri. Kwa hiyo niipongeze serikali kwa kuleta azimio hili mbele yetu, lakini pia kwa kuleta kwa wakati, kwa sababu mtakumbuka tumepitisha sheria jana inayohusu uvuvi kwenye Bahari Kuu. Kwa kweli kama ingekuwa azimio hili bado halijaletwa, changamoto zingekuwa nyingi sana kwenye eneo hilo, kwa sababu sisi tungekuwa hatumo ndani ya shughuli hiyo muhimu inayofanyika kimataifa, na kutokuwemo kwetu ni kutokuwemo kwenye mkataba huu. Lakini sasa niipongeze serikali kwanza kwa kuleta mkataba huu mbele ya bunge, lakini pia nipongeze bunge kwanza kwa kupokea na kukubali kujadili, lakini pia sasa hivi bunge likubali sasa, hayo ni maoni yangu, likubali kuridhia mkataba huu muhimu. Kwa kuwa mimi ni mjumbe wa kamati inayohusika na tumechakata kwa kiwango kirefu, nikubaliane na maoni yote yale ambayo tumeyatoa kupitia taarifa ya kamati. Na kwa hiyo kwa kuwa taarifa imesomwa mbele ya bunge, basi nisirudie tena yale yale ambayo kamati yangu imewasilisha mbele. Lakini kwa msisitizo tu kidogo, nizungumzie jambo moja ambalo mchangiaji aliyetangulia kati ya wachangiaji wa mwanzo, mimi ni mchangiaji wa kwanza kwa maana ya kuchangia, lakini taarifa zimesomwa. Iko taarifa ya kutoka ndugu zetu wa upande wa upinzani, ni mashaka kidogo tu wanayo yanayohusiana na utekelezaji baada ya kutia saini makubaliano haya mkataba huu. Wana mashaka kwamba kwenye utekelezaji kunaweza kujitokeza changamoto za utekelezaji mbaya au mbovu. Imetumika maneno ya kamata kamata, kwamba tunaweza tukafanya kamata kamata kwenye vyombo vya kimataifa kule, na pengine ulitolewa hata mfano wa matukio ya nyuma kwamba tunaweza tukaingia kwenye matatizo. Lakini niseme tu kwamba ndio maana mkataba huu unatupeleka mahali ambapo tunakwenda kuwa makini zaidi kwenye kupata wataalamu katika ngazi ya training na kutoa vyeti, kutoa mafunzo na kutoa vyeti. Unajua kuna ngazi hizo mbili. Kwanza unajiimarisha kwenye kutoa mafunzo, kwa maana hapo unazungumzia academic training, lakini baada ya hatua ile utafika kwenye hatua ya professionalism, ambako sasa kule nako na nchi yetu iko vizuri tu, tunacho chombo kinachoratibu ile taaluma yenyewe. Sasa baada ya kuwa mtu amepata mafunzo, sasa kwenye utekelezaji wa kazi anakwenda kuratibiwa huko. Kwa hiyo baada ya kuwa na wataalamu hao makini sasa, ambao sasa tunaelekea huko, baada ya kuwa tutazingatia sana masharti ya mkataba huu, basi tutakuwa tuko vizuri, na kwa hiyo hakuna wasiwasi wa kutokea kwa mashaka yale yanayozungumziwa. Kuna kipengele kilizungumzwa, na hii ni hoja ya kamati pia, mimi nisisitize tu kwamba mkataba huu unakwenda kutekelezwa au umeandikwa katika lugha sita za kimataifa, na sisi kama kamati tumesema kwamba serikali sasa ifuate taratibu zinazostahiki ili tuweze kuingiza Kiswahili, kutoa mapendekezo kwamba na Kiswahili nacho kiingie, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, imegundulika katika utafiti mbalimbali kimataifa kwamba kwenye hizi jumuiya mbalimbali za kimataifa unavyozidi kuwa na lugha nyingi zaidi zinazotumika kwenye uandishi wa nyaraka, kwenye mijadala, kwenye mikutano, na mahali pengine. Kunapokuwa kumetumika lugha nyingi zaidi, basi kasi ya utekelezaji wa hayo yanayohusika kwenye huo mkusanyiko inakuwa ni kubwa na nzuri na yenye tija zaidi. Kwa hiyo mimi nisisitize pia kwamba lugha ya Kiswahili na yenyewe iweze kwenda kuorozeshwa, iwe sasa ni lugha ya saba, tusichelewe ikaingia nyingine kabla ya hii ya kwetu. Basi baada ya kuwa ziko sita na lugha ya Kiswahili ingie kama lugha ya saba. Faida ya kupata wataalamu wetu wenyewe ambao watakuwa mahiri ni pale ambapo tunaenda kuungana na wenzetu ambao tayari wako kwenye hatua kubwa zaidi ya ujuzi katika eneo hili la vyombo vya uvuvi. Tuna vyuo vitano vimetajwa, kile cha Bagamoyo kule Pwani, Nyegezi kule Mwanza, Kibirizi Kigoma, Rorya Mara na Mikindani kule Mtwara. Wenyeji kwenye maeneo haya, haina maana kwamba ni wenyeji tu peke yake, lakini kwa umuhimu wa kwanza, kwa sababu walioko karibu wanaweza kupata uwezekano zaidi wa kuhudhuria kwenye vyuo hivyo kwa wingi zaidi. Basi wenyeji kwenye maeneo haya wanaenda kupata faida, kwa sababu wakipata sifa za kimataifa, basi maana yake wanakuwa kwenye viwango vya kuweza kuajirika kwenye nchi zingine ambako wanaweza kupata kazi kwenye mashirika mengine duniani. Lakini na sisi kuwa na idadi ya wataalamu wengi ambao watakuwa wamefundishwa vizuri na wamepata vyeti vinavyostahili na vinavyokubalika duniani, maana yake ni kwamba hata tunapokwenda kufanya usimamizi sasa ule wa shughuli zote za uvuvi wa bahari kuu pamoja na usimamizi wa mazingira na kadhalika, basi ule ukaguzi wetu na usimamizi wetu utakubalika, kwa sababu vinginevyo unawezaje kumkagua mtu ambaye yeye anajua wewe una sifa za kumkagua? Hutaweza. Sasa sisi katika hatua hii sasa kuwa tunakwenda kuwa na sifa hizo ambazo zitakuwa zinatambulika duniani, basi tunakwenda kustahili sasa hata kwenda kuwasimamia wale watakao kuja kufanya shughuli kama hizo za uvuvi katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema pale mwanzo, kwa kiwango kikubwa maoni yaliyotolewa kwenye taarifa ya kamati mimi ni sehemu yake, na baada ya haya mimi naunga mkono hoja mkataba huu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma. Atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Rashid Chuachua. Mheshimiwa Mbaraka Dau ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia azimio lililo mbele yetu. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu ambaye ametufikisha siku ya leo tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuchukua wasaa huu kuipongeza serikali kwa namna ilivyoona umuhimu na uharaka wa kuleta azimio hili mbele ya bunge lako tukufu ili tuweze kuliridhia kama ambavyo nchi nyingine za Afrika ama huko duniani ambapo tayari wamesharidhia azimio hili, na kama ambavyo ilivyowasilishwa na kamati ya kudumu ya miundombinu, umuhimu na faida nyingi za azimio hili, ambapo kimsingi mapendekezo na ushauri tunaishauri serikali kuona namna bora ya kuifanyia haraka swala hili. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mchango wangu wa kwanza nipende sana kuishauri serikali kulichukulia swala hili kwa mapana makubwa, na kimsingi hii ina faida kubwa kwa wavuvi wetu, kwa sababu wavuvi wetu watapata sasa ile hadhi ya kimataifa ya kuweza kuajilika katika nchi yoyote duniani. So far watakuwa wana ile certificate. Kwa hiyo ile inakuwa kama kiingilio ama ile inakuwa kama ni document inayowezesha kuweza kufanya kazi nchi yoyote duniani. Na kimsingi tunafahamu faida za kufanya kazi kimataifa, hizi zinaenda kuongezea ama zinaenda kupelekea ongezeko la fedha za kigeni ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, binafsi niendelee kuipongeza sana serikali kwa namna ilivyoleta azimio mbele ya bunge lako tukufu. Lakini mchango wangu mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tumependa sana kuishauri serikali sasa kama tayari tunaenda kuridhia azimio hili, ione sasa umuhimu wa kuweza kufanyia kazi sera ya masuala ya uvuvi ili iweze kuendana sambamba na hali ama na azimio ili jinsi namna linavyofanya nini linavyotaka. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na uandaaji wa sera Lakini pia iangalie sheria ambazo kwa namna moja ama nyingine aidha zitaweza kwenda kukinzana na sheria mbalimbali ama zitakazoenda kukinzana na azimio hili, ili ziweze kwenda kusoma sambamba ama ziweze kuwezesha wavuvi wetu pamoja na hao wenye vyombo vya uvuvi kwenda kufanya kazi inayokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hili lingine ni pendekezo la kamati, lakini nipende kulisisitiza kuhusiana na namna ya kuona lugha ya Kiswahili iweze kuingia. Ibara ya 12 kama sijakosea inatoa mwanya kwa nchi mwanachama kuweza kupeleka mapendekezo ama kuweza kuweka nyongeza katika azimio hili. Kwa hivyo tupende kuishauri serikali ama kuitaka serikali itumie chansi hiyo, itumie nafasi hiyo kuweza kuandaa pendekezo la kupeleka mapendekezo hayo IMO, kuona ni namna gani lugha ya Kiswahili na yenyewe inakuwa miongoni mwa lugha 7 ambazo zitakuwa zinatumika katika shughuli ya azimio hili. Lakini pia mara kadhaa tumemsikia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akisisitiza umuhimu wa lugha ya Kiswahili, lakini pia tunaweza tukaona utajiri uliopo katika lugha hii ya Kiswahili unajitosheleza kabisa kuingia na kuwa lugha ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia tumeona faida zitakazopatikana endapo tutapitisha azimio hili ni kuimarika kwa upatikanaji wa takwimu na taarifa mbalimbali katika sekta ya uvuvi. Kama tunavyofahamu, unapokuwa na takwimu, unapokuwa na namba, unapokuwa na taarifa, unaweza kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kabisa. Kwa maana hiyo, tunaipongeza sana serikali kwa namna ya kipekee ilivyoona ituletee azimio hili ndani ya bunge lako tukufu ili tuweze kuipitisha. Lakini mbali ya upatikanaji wa takwimu pamoja na taarifa sahihi, pia umuhimu na faida wa azimio hili linatupelekea kuimarisha usalama wa wafanyakazi katika vyombo vya uvuvi na hivyo kupunguza ajali. Kwa maana hiyo itasaidia vyombo vya uvuvi na wavuvi wetu watakuwa katika mikono sahihi ama mikono salama ya kuweza kupata usalama endapo wakiwa wako wanaendelea na jukumu zima la ufanyaji wa kazi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hayo pia niendelee kuipongeza serikali ilivyoona umuhimu wa kutuletea ili azimio kwa wakati kabisa, na kwa maneno mengine niseme wakati mwingine tulichelewa kabisa katika kulipitisha ili azimio. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi, na pengine nitumie nafasi hii kuwashukuru katibu wa Bunge na makatibu wetu wa kamati ya kudumu ya miundombinu kwa namna tulivyoweza kulichakata azimio hili na kuonyesha umuhimu wake kwa nchi yetu, lakini pia umuhimu kwa serikali yetu kwa ujumla. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Rashid Chuachua atafuatiwa na Mheshimiwa Mbaraka Dau. Mheshimiwa Ali Saleh ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya mimi kutoa maoni yangu kuhusiana na mkataba uliopo mbele yetu, ambao kimsingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo kila sababu ya kuanza kuipongeza serikali kwa kuleta mkataba huu ili uweze kuridhiwa na Bunge, hatimaye uweze kuanza kutekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi kuifanya sekta isimamiwe katika sura ya kimataifa kuna maana sana. Kuna maana sana katika kukifanya sekta hiyo ikue, lakini kuna maana sana katika kuimarisha usimamizi katika sura hiyo ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ni nchi yenye utajiri mkubwa wa bahari. Karibu mashariki mwa nchi yetu kote kuna bahari ya Hindi ambayo kimsingi inaonekana wazi bado tupo kwenye mchakato wa kuwekeza kwenye sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, zipo nchi duniani zinaendesha uchumi wake kwa kutegemea bahari peke yake. Hii ina maana kwamba kadiri tunavyoendelea kutengeneza miongozo, sheria iliyopitishwa katika bunge hili hivi karibuni, pamoja na kuridhia azimio hili kwa ajili ya kulipitisha lianze kufanya kazi kuna maana sana katika kuimarisha sekta hii ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama umesikia hotuba ya kambi rasmi ya upinzani inaonyesha pia faida kubwa ya kuridhiwa kwa mkataba huu. Hii ina maana kwamba hatuna sababu ya kuacha kuridhia. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ya nyongeza yamezungumzwa kama vile kuhakikisha kwamba tunatumia lugha ya Kiswahili kama miongoni mwa lugha zitakazotumika kuandaa mkataba huu, pamoja na kuwepo kwa sera ya bahari. Haya ni mambo ya msingi katika kuhakikisha kwamba mkataba huu unakuwa bora zaidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, yapo masuala mengine ya msingi ambayo katika kujipanga tunapotaka kupitisha mkataba huu ni muhimu serikali yaone. Moja ya mambo hayo ni kuwepo kwa chombo maalum kinachosimamia sekta ya uvuvi. Nadhani hili ni jambo la msingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna sekta mbalimbali zinasimamiwa na mashirika, lakini nadhani kuna pengo katika sekta ya uvuvi ili iweze kuwa sekta inayochangia kwa kiwango kikubwa sana na kwa ufanisi uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hilo lakini naona ipo sababu sasa ya serikali kuwekeza kwenye uvuvi wa bahari kuu, na kuwekeza kwenyewe kunaweza kwenda sambamba na kununua meli kubwa za uvuvi kama ambavyo tuna meli zinazofanya kazi kwenye maziwa makuu yanayozunguka nchi yetu. Tunapaswa pia kuwa na meli kwa ajili ya kushiriki kwenye shughuli za uvuvi wa bahari kuu ili kuendelea kupata kipato kikubwa kinachotokana na utajiri uliopo kwenye bahari kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mambo mengine, mimi niseme ni mjumbe wa kamati na ninakubaliana kwa dhati kabisa na nia hii ya serikali ya kuleta azimio hili, na ninaomba waheshimiwa wabunge turidhie ili serikali iweze kutekeleza majukumu yake na wavuvi pamoja na watu wanaofanya kazi kwenye sekta hii waweze kutambulika katika sura ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga hoja mkono. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mbaraka Dau atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Saleh. Mheshimiwa Rukia Kassim ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii ili na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye azimio hili muhimu sana. Awali ya yote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa na kufanya masuala yanayohusu nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kusema kwamba ninaunga mkono azimio hili la Bunge kuridhia itifaki hii. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni jana tu hapa tumepitisha sheria muhimu sana ya usimamizi wa uvuvi katika bahari kuu. Sasa ujio wa itifaki hii ya kuridhia azimio hili imecoincide vizuri kabisa na sheria ile ya jana. Yamesema mengi, lakini na mimi naomba nichangie kidogo kuhusu suala la ajira. Vijana wetu watapata ajira, na katika moja ya matatizo ya sheria ambayo ilifutwa jana ile iliyoleta mamlaka ya usimamizi wa DSFA ilikuwa ni kwamba kulikuwa na kanuni, na Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi anafahamu, kulikuwa na kanuni inayotaka kwamba meli zinazokuja kuvua katika EEZ yetu zichukue mabaharia wa Kitanzania, na kanuni hiyo ilikuwepo katika sheria tuliyoifuta jana, lakini ilikuwa kama tunalazimisha kwa sababu mabaharia wa Tanzania walikuwa hawana sifa hizi ambazo leo itifaki hii sasa inaenda kuwapa mabaharia wa Tanzania, kwa sababu vyuo vyetu vile Chambegani na hivi Nyegezi kule Mikindani pamoja Rorya na kule Kibirizi vilikuwa uwezo wao mwisho kwa meli zenye urefu wa mita 23 tu. Kuanzia 24 na kuendelea tulikuwa hatuna uwezo huo wa kuwafundisha mabaharia wetu. Sasa kwa kuazimia kwa kukubali itifaki hii, maana yake kwamba sasa mabaharia wetu wataweza kukubalika kimataifa na wataweza sasa kwenda kwenye zile meli. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye EEZ yetu, na jana nilisema hapa, kule tuna square kilomita zaidi ya 200,000 na meli zinazokuja kuvua kule kwa wakati mmoja zinaweza zikafika mpaka meli 100.
Sasa mimi ushauri wangu, na baadaye nitatoa na ushauri mwingine, lakini nianze kwa kusema na ushauri huu muhimu kabisa. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi pamoja na Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano na Ujenzi, mkae pamoja, msaidiane katika kutengeneza zile kanuni za sheria tuliyoipitisha jana, ili mabaharia wetu sasa.
Mheshimiwa Luhaga Mpina atafuatiwa na Mheshimiwa Elias Kwandikwa. Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa nafasi ulionipa, lakini mimi nikimpongeza sana waziri aliyewasilisha mkataba huu pamoja na kamati iliyohusika na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano kwa ujumla wake kwa jinsi ambavyo wameandaa vizuri sana mswada huu na kuwasilisha leo kwenye bunge lako, na nikiri kabisa kwamba wizara yangu imehusishwa katika hatua zote za ukamilishaji wa maandalizi ya mkataba huu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge wote waliopata nafasi ya kuchangia katika mswada huu, ambapo wameeleza mambo mengi, lakini kilichotufurahisha kikubwa kabisa ni kwamba wabunge wote wanaunga mkono mkataba huu kwa nguvu zote na kutuambia kwamba tulichelewa. Lakini la pili ni kuliambia bunge lako kwamba limeingia kwenye rekodi kwa kweli. Miaka mingi wamezungumza watu kuhusu uvuvi wa bahari kuu, lakini bunge hili, waheshimiwa bunge, mmeingia kwenye rekodi kwa utashi wa dhati kabisa wa kuhakikisha kwamba mambo sasa, rasilimali zetu zilizoko katika ukanda wa uchumi wa bahari kuu, sasa taifa letu litanufaika nazo. Na mmethibitisha hili moja kwa jana kwa kukubali kutunga sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa bahari kuu 2020 ambayo jana mmeipitisha kwa kishindo, lakini mmepitisha mkataba wa kimataifa wa FAO wa kuzuia uvuvi haramu kupitia bandari ambao na wenyewe ni bunge hili hili liliupitisha mkataba huo, na leo mnaenda kupitisha mkataba wa kimataifa wa viwango vya mafunzo na utoaji wa vyeti vya wafanyakazi na vyombo vya uvuvi ya mwaka 1995. Na haya yote mambo matatu ambayo mlioyafanya sasa yataliwezesha taifa kunufaika na rasilimali zake za uvuvi wa bahari kuu. Sasa kuna vitu vingine ambavyo vimebaki viporo vya kumalizia hapa, ni sera ya uvuvi. Wabunge hapa wameuliza kuhusu sera ya uvuvi iko wapi? Sera ya uvuvi wa bahari kuu iko wapi? Au sera ya uvuvi wa bahari iko wapi? Kwa hiyo nachoweza kusema hapa ni kwamba tunafanya maandalizi. Hatukuwa na sera ya uvuvi wa bahari kuu, na sasa serikali iko kwenye maandalizi ya kuandaa hii sera ya uvuvi wa bahari kuu na kuanza kutumika. Lakini la pili ni eneo hili ambalo linaloenda sambamba. Mikataba hii na sheria mpya hizi tulizoziunda zitagusa hata kuanzishwa kwa sheria au kufanya marekebisho baadhi ya sheria zingine. Hata huu mkataba mnaopitisha unaweza ukagusa baadhi ya sheria. Lakini niseme tu eneo kubwa kwa sheria tuliyoipitisha jana, eneo kubwa litakaloguswa na kuanzishwa kwa mkataba huu litakuwa ni eneo la kanuni ambalo nalo tutalisuka kwa utaratibu ambao utawezesha kutekelezwa kwa mkataba huu kikamilifu. Na katika kufanya hivyo tutahakikisha wenzetu wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano tunawashirikisha kikamilifu ili tuweze kutoka na kanuni ambazo zinaweza kulisaidia taifa letu kupiga hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kuboresha vyuo vyetu limezungumzwa hapa, lakini ikazungumzwa pia na jinsi vijana wetu sio kwamba walishindwa kabisa kufanya, ila walikuwa wanachoka kwa yale mawimbi, na hilo mimi nakubali kwa sababu kama ambavyo na mafunzo yetu tunayoyatoa kwamba ilikuwa mwisho mafunzo yetu yalikuwa yanaishia utoaji wa meli zenye urefu wa mita 23. Kwa hiyo katika mawimbi marefu vijana wetu bado hawajawa na mazoezi ya kutosha. Sasa kupitia mkataba huu, mimi kwa dhamana ya wizara yetu na kwa dhamana ya serikali na kwa kushirikiana, tutahakikisha kwamba vyuo vyetu tunaviboresha ili tuweze kutoa wataalamu wenye weledi ambao wataweza kusimamia katika maeneo yote ya maji ya kawaida, lakini na eneo la bahari kuu.
Kwa hiyo wabunge wengi sana wamelizungumza swala hili, na sisi tunasema kabisa kwamba tunalichukua kuhakikisha kwamba zana zile zinazotumika kufundishia, tunakuwa na dhana zitakazopelekea vijana wetu kupata mafunzo ya kutosha. Na waheshimiwa, vyuo vyetu hivi vinaheshimika kwa kweli, na hata kwa majirani zetu. Kila mwaka tunapeleka vijana, wanakuja vijana wa kutoka nchi mbalimbali zaidi ya 25 kuja kujifunza, kuja kuchukua kozi mbalimbali hapa nchini kwetu. Na kwa marekebisho haya tunayoenda, tunaenda kuhakikisha sasa wataendelea kuja wengi zaidi hapa nchini kuja kuchukua mafunzo. Lakini kama hiyo haitoshi, sasa hivi tunatoa wanafunzi kila mwaka kama 1000 tu. Tunaenda sasa kuwa na uwezo wa kutoa wanafunzi wengi zaidi kwa mwaka kutokana na maboresho ambayo tutayafanya katika hivi vyuo vyetu ambavyo vitawezesha kwa kweli kupiga hatua kubwa sana katika eneo hilo. Sasa labda eneo jingine ni nini maandalizi yetu katika mkataba huu baada ya kuidhinishwa leo na bunge kubariki kuidhinishwa kwake. Cha kwanza kabisa, kama tulivyosema, tutahuisha baadhi ya sheria ambazo zitaguswa, lakini tutapitia mitaala ya FETA upya. Tutapitia mitaala ya FETA upya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale yaliyoko kwenye mkataba yote yamezingatiwa, lakini kuandaa wataalamu kwa sababu tutapanua sana uandaaji wa wataalamu katika haya maeneo, kuandaa vifaa vya kufundishia kama nilivyosema, haya yote tutayazingatia katika utaratibu wa namna hiyo. Na waheshimiwa Bunge, niungane na nyinyi kabisa kwamba vyuo vyetu hivi ni kweli kwamba vyuo hivyo vilikuwa vinashindwa kutoa wataalamu na vyeti vyake vilivyokuwa vinatolewa kwa sababu hatukuwa na ithibati ya AMO vilikuwa haviwezi kutambulika kimataifa. Sasa kwa leo tunaenda kutambulika kimataifa vyeti vyetu kote, lakini tunazungumza uvuvi wa bahari kuu wakati tulikuwa na uwezo wa kufundisha vijana kuishia mita 23, na bahari kuu kwa kweli ni kuanzia mita 24 na kuendelea. Tutaweza kuingia huko kwenye uvuvi wa bahari kuu bila tatizo lolote. Na nyongeza ya hapo ni kwamba DSFA walikuwa wanakosa vijana kwa ajili ya kusimamia shughuli za uangalizi wa meli zinavyokuja kama wabunge walivyozungumza. Sasa tunaenda kulisimamia lile eneo kikamilifu. La mwisho, Mheshimiwa Spika, kama utaniruhusu, ni hili tu la mwisho ambalo limezungumzwa juu ya ukamataji wa kiholela. Tumeileta huu mkataba na tumeulizia huu mkataba tukiamini kwamba sisi hakuna mahala au siku moja tuliyoweza kumkamata mtu yoyote au meli yoyote kiholela. Meli zote tunazikamata kwa mujibu wa sheria, na ndio maana waheshimiwa bunge mtaungana na mimi kwamba toka tumeanzisha haya mapambano ya uvuvi haramu tumekamata wavuvi haramu zaidi ya 4,000, na katika hao 4,000 zaidi ya 150 tuliwapeleka mahakamani, na katika zile kesi 150 tulizopeleka mahakamani hatujawahi kushindwa kesi hata moja. Hiyo yote ni uthibitisho kwamba hatufanyi mambo haya kwa kukurupuka. Lakini la pili, vijana hao wapewe, watiwe moyo wanapofanya hizi kazi. Na sehemu ya kutiwa moyo ni hapa kwenye bunge, kwa sababu kama wanafanya kwa nia njema, basi nia njema ibaki hiyo hiyo. Jana nieleza kuhusu hii meli ya Magufuli, manufaa tuliyoyapata baada ya kuikamata hiyo meli ni makubwa. Mbona hayapongezwi? Mbona kila siku ni meli ya Magufuli, meli ya Magufuli? Kwa nini zile faida za kitaifa hazipongezwi? Na hapo ndio ilikuwa mwanzo wa taifa hili kwenda kunufaika na mazao ya uvuvi na rasilimali za uvuvi hapa nchini. Sasa tutende haki, tuwatendee haki hawa vijana, tuwape moyo, lakini kwa kashi tu kwamba wanakamata kiholela, wanakamata kiholela. Sasa mwisho wa siku utamtuma nani? Waende wakafanya hizo kazi. Mtu akivunja sheria kwenye nchi hii atakamatwa. Swala la mahakamani imekuwaje? Lakini mtu yeyote atakayevunja sheria za nchi yetu atakamatwa, na vijana hao wapewe uwezo na watiwe nguvu ya kuendelea kuwakamata wahalifu wote, ili rasilimali zetu za uvuvi ziendelee kuwanufaisha Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Elias Kwandikwa atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kusimama mbele ya bunge lako ili nipate nafasi ya kuchangia kwenye hoja hii muhimu. Ninaunga mkono 100%.
Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii na shukuru kamati. Tulifanya kazi vizuri kwenye kamati na nimshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Kakoso na makamu wake Mheshimiwa Hawa, kwa sababu tulivyokutana kwenye kamati na hata tulipokuwa na wadau ambao ni tulikuwa na TASAC, tulikuwa na FETA, tulikuwa na DMI, tulikuwa na wataalamu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia tulikuwa na chama cha wafanyakazi wa shughuli za uvuvi. Tulikuwa na mjadala mizuri sana. Wajumbe wa kamati mtakubaliana na mimi. Kwa hiyo niwapongeze na kuwashukuru sana kwa ushirikiano ambao mlitupa kwenye kujadili juu ya azimio hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru wewe binafsi kwa namna ulivyoongoza mjadala huu, na tumeshuhudia hapa wabunge karibu wote wamepongeza kwa hatua hii. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Spika na bunge, viongozi wa bunge kwa ujumla, kwa sababu tunaona chimbuko la azimio hili ni pamoja na ile tume Mheshimiwa Spika aliunda, na hatimaye jana Mheshimiwa Naibu Spika tumepata sheria nzuri kabisa ambayo itaenda kusimamia uvuvi wa bahari kubwa. Na mimi naamini azimio hili pia limeenda kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa sheria hii ambayo jana tumeipata. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba wachangiaji, niseme machache tu kwa yale ambayo aliyazungumza hapa, na nianze kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa kutoa ufafanuzi wa mambo ambayo mambo kadhaa yamezungumzwa hapa. Mheshimiwa Mpina, nakushukuru sana na anaonyesha namna ambavyo wizara yetu pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunavyoshirikiana kwenye hatua zote, na naamini kabisa tutaendelea kushirikiana kwa sababu ametaja juu ya sera ya bahari. Nafahamu kwamba katika uundaji wa sera hii ya bahari tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunakuja kuwa na sera hapa mapema iwezekanavyo. Niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, limezungumza swala hapa la matumizi ya Kiswahili, na najua hata kwenye kamati tulizungumza, sisi tumelichukua kwa kulifanyia kazi kwa sababu tunaona uko umuhimu wa kuona tunalisukuma swala hili ili liweze kuwa sehemu inayostahili. Kwa hiyo swala la matumizi ya Kiswahili tunakubaliana na kamati, tunaendelea kufanyia kazi tuone kwamba tunafanya namna nzuri ya kuona Kiswahili chetu kinatumika. Lakini pia kulikuwa na ushauri hapa wa kununua vifaa. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiri tu kwamba sio muda mrefu sana tumekuja na sheria ya TASAC, lakini kwa lengo hilo hilo la kuona kwamba tunaenda kuboresha ule udhibiti wa shughuli za majini. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine unaona kabisa tumejipanga kwa ajili ya kuja na meli ya uvuvi, lakini pia kuhusu vifaa tutakuja pia na meli ambayo itaweza kubeba wataalamu kwa haraka, kwa sababu tutaona kwenye azimio hili tunakuja na wataalamu ambao kwa ajili ya udhibiti ili kuona ule usalama, kukagua vifaa na kadhalika. Kwa hiyo lazima hawa wataalamu wawe na chombo cha kuwawezesha kwenda kufanya shughuli zao ili iweze kuleta mantiki. Kwa hiyo hili nalo tunakwenda nayo ili kuhakikisha kwamba wakati tunaboresha taasisi yetu ya udhibiti, lakini pia tunawawezesha kuwa na vifaa ili waweze kupata vyombo vya kuwapeleka kufanya kazi huko ndani ya bahari, lakini pia kuwa na vifaa vya ufundi kama tulivyozungumza technical equipment, lakini pia masuala yale ya usalama. Kwa hiyo yote haya tunayaona kwamba lazima tuyasukume kwa haraka ili wakati tunatekeleza sheria ya uvuvi wa bahari kuu, lakini lazima tuone ule udhibiti unakwenda vizuri. Nikushukuru Mheshimiwa Luhaga Mpina, pia ulijaribu kurespondi kwenye hoja ya ndugu yangu Kiwanga hapo. Nikutoe wasiwasi. Kwa hiyo kuwa na sheria hizi, zipo sheria nyingi, na kikubwa sana ni kusimamia sheria, na sisi kama serikali tunajipanga kuona kwamba sheria tunazisimamia vizuri ili sasa kutokuacha ili mapungufu ambayo yanaweza kujitokeza kuona kwamba azimio kwa mashaka uliokuwa nayo kwamba labda linaweza kwenda kuwa idle. Lakini niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, azimio hili limekuja kwa wakati mwafaka. Ndio maana hata wachangiaji walivyoanza, Mheshimiwa Rao Makani alizungumza hapa kwamba je, tumechelewa? Ni maswali ambayo hata kwenye kamati tulikuwa tunajiuliza, lakini sisi tunaona kwamba sasa tumekuja wakati mwafaka, kwa sababu wakati huu tunakwenda kwenye uchumi, wakati tunazungumza juu ya kuwa na meli kubwa za uvuvi hizi ambazo kimsingi ni kiwanda cha samaki. Kwa Kwa hiyo unaona sasa tunahitaji kufanya udhibiti kwa sasa, mahitaji yake ndio muda huu wenyewe. Kwa hiyo mahitaji yetu ni kwenda kuona kwamba sasa tunavutia kuwa na meli za kigeni ambazo pia tutadhibiti ili kuona kwamba tunapata manufaa makubwa bila kupoteza hata mapato ya serikali. Kwa hiyo tumejipanga hivyo. Kwa hiyo azimio limekuja wakati mzuri ambao sasa tunakwenda kusukuma kuona kwamba maendeleo yanakwenda kutuletea mazao makubwa kule baharini na tuweze kufanya vema. Niseme tu kwamba nimalizie, nasikia kengele, si kengele ya kwanza. Niseme kwamba iko mifano ambayo tunaishuhudia kwa wale ambao tayari wamesharidhia mkataba huu. Nilikuwa nataka nitolee mfano tu wa Afrika Kusini ambao tayari wamejiunga. Iko faida zake ambao wazipata ni pamoja na kuona kwamba wale wafanyakazi ambao tunalenga kuwapa vyeti, kuwapa mafunzo na kupata vyeti, wanaweza sasa kwenda kufanya vizuri. Mheshimiwa Dau hapa alitolea mfano kwamba wale ndugu zetu walikuwa na mafunzo labda hakufanya mazoezi ya kukaa baharini kwenye bahari kuu, wakaingia baharini wakaishia kutapika na kulala. Lakini Mheshimiwa Dau, nikuhakikishie tu kwamba azimio hili litakapokuwa limepitishwa na mafunzo kwenda kutekelezwa, tutafanikiwa pia ili kuona kwamba wale watu wetu tunawafundisha wanapata mazoezi ya kutosha, wanapata uzoefu, lakini pia meli za kigeni tutaweza kuzitumia kufanyia mafunzo ili hawa wakipata vyeti tayari wao pia na uzoefu wa kwenye mafunzo kuona wanaweza kukaa baharini, lakini watakapokuwa wamerudi watafanya kazi bila kuwa na mashaka. Kwa hiyo nitaka nikutolea mfano wa Afrika Kusini kwamba vyuo vyake vya uvuvi vimevutia wanafunzi wengi wa kigeni kusoma na kupata fursa ya mafunzo kwa vitendo katika vyombo hivi vya uvuvi vya kigeni. Kwa maana hiyo sasa tatizo kama ile walipata wenzetu, utolea mfano, litakuwa halitakuwepo. Lakini pia kama nchi hiyo ya Afrika Kusini imepata mafunzo, lakini imepata fedha, imepata wataalamu na utaalamu kutoka nchi za kigeni. Kwa maana hiyo kwa yako manufaa yatakayotokana na kuridhia kwa mkataba huu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Nimalizie kwa kumpongeza sana mtoa hoja kwa kutoa na kuwasilisha hoja vizuri sana. Kwa kweli sina cha kusema, Mungu ambariki sana. Naunga mkono hoja 100%. Asante sana.
Asante sana. Nimkaribishe sasa Dr. Medard Kalemani, Waziri wa Nishati, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mtoa hoja ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi niweze kuhitimisha hoja yangu. Na kabla sijahitimisha, Mheshimiwa Spika, napenda niwashukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika kwa michango na miongozo mizuri katika mjadala huu. Mheshimiwa Spika, wako wabunge wamechangia takriban 12 waliochangia kwa hoja ya kuzungumza na baadhi wameleta michango yao kwa maandishi. Kwa hiyo hoja hii imejadiliwa na kuungwa mkono kwa 100% na wote wamechangia kwa kukubaliana. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, naomba nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Waziri mwenyewe Mheshimiwa Kamwelwe aliyepata udhuru. Mheshimiwa manaibu waziri wote wawili wamefanya kazi vizuri sana, wamenipa ushirikiano, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu na watendaji wote wa wizara hii. Na hata mimi mwenyewe nimefanya kazi vizuri ndani ya dakika chache zilizopita kwa kushirikiana na wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo sasa nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mpina kwa ufafanuzi wa kina aliyotoa hivi karibuni kuhusiana na masuala ya kisera na usimamizi. Mheshimiwa Naibu Spika, yako mambo 7 ya ujumla yaliyozungumzwa. Kabla ya hoja hizo 7 nitangulia kusema kwanza, mkataba huu wa Bahari Kuu duniani ulianzishwa mwaka 1948 tangu sisi tukiwa chini ya simamizi la koloni, na mwaka 1974 serikali yetu ikajiunga, lakini hatukuweza kufanya mambo ya mafunzo na utoaji wa vyeti kwa wavuvi. Leo ni takriban miaka 47. Tunaipongeza sana serikali hii kwa kupitisha azimio hili na kulileta bungeni ili liweze kuridhiwa na waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, nitangulie pia kusema hadi sasa kati ya nchi 174 duniani nchi 32 zimeshajiunga kufika tarehe 15 mwezi huu, na Tanzania kwa heshima ya bunge lako tukufu likiridhia, tuna sisi tunakwenda kutekeleza maazimio haya ya mafunzo na utoaji vyeti. Ni hatua kubwa sana ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti Na Mheshimiwa Naibu Spika, tutaifikia kama bunge lako likiridhia. Kwa hiyo na sisi tuko katika hatua nzuri, hatujachelewa. Nchi za Afrika ambazo zimeshajiunga ni pamoja na Uganda, Sierra Leone, Congo, Gambia, Tunisia pamoja na Afrika Kusini. Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Naibu Spika, kujiunga ni hatua kubwa sana ya kupongeza. Tuipongeze sana serikali yetu kwa jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nimezungumza swala la lugha ya Kiswahili. Nipende kusema na kuishukuru serikali yetu. Kwanza kimsingi ilishaanza serikali yetu imeanza kuchukua hatua kabisa kubwa za kuhakikisha lugha ya Kiswahili inaingia katika lugha za kimataifa ili iweze kutumika. Na bahati nzuri katika mkataba huu mkisoma, waheshimiwa wabunge, aya ya 10 ya mkataba huu inaruhusu kufanya maboresho yaliyomo ili kuingiza chochote mnachotaka, ili mradi muwasilishe taarifa kwa katibu mkuu wa IMO. Na sisi tutatumia nafasi ya mkataba huu ili Kiswahili nacho sasa kiweze kuingia katika mikataba hii ya kimataifa ya Bahari Kuu, Mungu ikipendeza. Kwa hiyo tutatumia nafasi hii, kifungu hiki, ili kuweza kuingiza lugha ya Kiswahili na wenzetu wakiridhia, inshallah itaweza kutumika mbele ya safari. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na swala la kuongeza ujuzi na ubora, ndio maana tumeingia katika itifaki hii. Tunavyo vyuo vitano kama ambavyo umeona, vya Bagamoyo, vya Kibirizi kule Kigoma, tunacho cha Nyegezi Mwanza, tunacho cha Rorya, tunacho cha Mtwara Mikindani. Lakini vyuo hivi kimsingi vinatoa certificate, vyeti. Sasa tukiingia katika mkataba huu, tutaingia katika mustakabali wa kuweza kuwa na viwango vya juu vya wataalamu wetu inaoweza kubobea katika usimamizi wa masuala haya. Kwa waheshimiwa wabunge, mkipitisha, sisi ni matumaini yetu tunakwenda kuongeza uwezo wa wataalamu wetu, lakini pia kujenga uwezo wa vyuo tulivyo navyo na pengine kufanya upanuzi zaidi. Ameeleza Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi hapa. Hivi leo tunatoa wanafunzi takriban 1000 kwa mwaka. Mpango wetu ni kuongeza mara mbili ya wanafunzi wanaohitimu kwa sasa na kwa viwango vya juu na vya kimataifa, itifaki ikishapita. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nalishukuru Bunge kwa kujadili hoja hii na ishara itapitisha. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Wabunge, ni kuhusiana na sheria na kanuni. Nashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri Mpina jana alipitisha sheria hii, lakini pia ni matumaini yetu baada ya kuidhinishwa na kutumia utaratibu wa katiba na mkataba huu, basi tutakwenda kutayarisha kanuni ili kurahisisha utekelezaji wa mkataba huu kadri itakapofika wakati wa utekelezaji. Bahati nzuri sana, kuanza kutumika kwa mkataba huu ni miezi 12 baada ya kuridhiwa na nchi 15 wanachama. Bahati nzuri nchi 32 zimesharidhia. Kwa mkiridhia, waheshimiwa wabunge, tunakwenda kutekeleza itifaki haraka iwezekanavyo kwa sababu akisi tayari imeshatimia. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo ni msingi kuzungumzia ni manufaa ya itifaki hii. Tumeona inakwenda kuongeza ajira, tumeona inakwenda kuongeza wataalamu wetu. Vyuo tulivyo navyo kwa kiasi kikubwa vinafundisha lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Tunakwenda sasa kuwafundisha wataalamu wetu lugha za Kifaransa, lugha yetu ya Kiswahili itakuwa ndio muhimili wenyewe na lugha nyingine za kimataifa, ili wasibabaike katika kusimamia masuala haya inapojitokeza mahitaji kama hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini yako mambo manne yamezungumzwa kwenye swala la usimamizi. Kabla ya itifaki hii kuna ILO, kuna FAO na mashirika mengine duniani, na yote kila moja lina mustakabali wake wa kuzungumzia masuala haya. Mtaona bila shaka kwamba mwaka 1994 IMO inaonyesha kwamba kuna wavuvi zaidi ya 24,000 kupoteza maisha kwa kutozingatia taratibu, na hii ilikuwa ni kwa sababu ya kutokuwa na international standard. Lakini tukwenda kukidhi katika jambo hili, masuala kama haya yatapungua sana na wataalamu wetu watafanya kazi kwa ufanisi. Lakini ILO inaonyesha kwamba watu wanafanya kazi bila kuzingatia taratibu za ajira, hasa wavuvi katika bahari kuu. Sasa kwa kupitisha itifaki hii inakwenda kuondoa tatizo hilo na kuleta manufaa makubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, kwa sababu wabunge mnahitaji tupitishe jambo hili kwa haraka na wengi mnaonyesha tumeshachelewa, na mimi singependa niwacheleweshe Mheshimiwa Naibu Spika, niwahi basi nitoe hoja ili waheshimiwa wabunge tuweze kupitisha jambo hili. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono. Naona kuna wabunge wanamsisitiza Mheshimiwa Susan Kiwanga kwamba asimame. Waheshimiwa wabunge, kwa kawaida Na kwa mujibu wa kanuni zetu nilitakiwa ni wahoji. Sasa kwa utaratibu tunaotumia sasa wa kupiga kura, nilikuwa natazama kura hapa, zimeshapigwa kura na wabunge wengi kabisa wa kutosheleza, na wabunge wengi wameridhia mkataba huu upite. Kwa hivyo, Waheshimiwa Bunge, azimio la kuridhia mkataba wa kimataifa wa utoaji mafunzo na vyeti vya wafanyakazi wa meli za uvuvi wa mwaka 1995 F, yani International Convention on Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Fishing Vessel Personnel 1995 limepitishwa rasmi na Bunge. Kwa hiyo kwa utaratibu wetu Bunge limemaliza sehemu yake ya kuridhia, na sasa serikali tunarudisha sasa kazi kwa serikali ikaendelee na michakato yake kuangalia sheria ambazo itabidi zibadilishwe kwa sababu ya Bunge kuridhia mkataba huu, na pengine na kanuni mbalimbali ambazo zilikuwepo zikifanya kazi. Lazima muangalie mkataba huu unasema nini, na sisi kwa sababu tumesharidhia muangalie hayo yote, na naamini Bunge litakuwa tayari kupitisha sheria nyingine ama mabadiliko yoyote yatakayotakiwa ili kuhakikisha mkataba huu ambao kimsingi umeungwa mkono na wabunge wote uweze kufanya kazi ile ambayo imekusudiwa. Kwa hiyo tunawapongeza serikali kwa hatua hiyo, lakini pia tunalishukuru Bunge hasa kupitia kamati yetu ya miundombinu kwa kazi nzuri sana walioifanya ya kupitia mkataba huu ambao umetupelekea kwenye Bunge kuazimia kuridhia mkataba huu. Tunawashukuru sana. Lakini pia waheshimiwa wabunge ambao wamepata fursa ya kuchangia kwa maandishi na wengine wamechangia kwa kusimama hapa ndani, tunawashukuru sana. Naamini mawazo mengi mlioyasema, mengine kama si ya kuhusu mkataba, basi yatawasaidia serikali katika kuhakikisha mkataba huu unatekelezwa ipasavyo. Baada ya kusema hivyo, waheshimiwa wabunge, naahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 8 mchana.
Sikia, epuka mikusanyiko ya watu na vaa barakoa. Nawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Epuka kusalimiana na kushikana mikono na kukumbatiana. Ukipiga chafya au kukohoa, ziba mdomo. Hayo ni maelekezo ya wataalamu wetu. Korona ni hatari.
Mwaka 2015 mbunge aliahidi.
Aliahidi vitu vifuatavyo.
Ahadi ya kwanza aliyoiahidi ni kutengeneza barabara.
Tuliahidiwa tunajenga kituo cha afya kitusaidie sana, ni upande wa kina mama. Tunahangaika sana kwa kujifungua, muda mwingine inafikia wakati wa kujifungua hela hakuna.
Na tunaomba Mungu kabisa uweze kufika na kukamilika.
Kuna miradi mbalimbali labda ya vyoo katika mashule ya msingi.
Kweli shule yangu ilitaka kufungiwa kwa kukosa matundu ya vyoo.
Je, ametekeleza ahadi zake?
Kwanza tunaona ni kama ndoto, hatukutegemea kuona kwamba tunaweza tukapata hospitali kubwa nzuri ya kisasa kama hii ambayo sasa tunayo kwenye eneo letu.
Tumetekeleza sana ahadi ambayo tuliwaahidi wananchi.
Kwa hiyo mimi nampongeza sana mbunge wangu.
Jimbo Langu, hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.
Hello, my dear Form 5 student. It's another time that we are meeting in our normal Elimika program. The subject we have at hand is biology, and the topic we have today is gaseous exchange and respiration. My name is Fortunatus Kyobe as usual. Welcome. Well, let us try to remind each other that our last session was about nutrition, and we had the review of what nutrition is right from the beginning of the topic up to where we came to conclude the topic that was about hormonal and the nervous control of the secretion of the digestive system. And we had some questions to wind up our topic. Now, the topic that we are going to start with today is gaseous exchange and respiration. I remember when you were in Form 2, you went through, though in an elementary way, went through gaseous exchange and respiration. Now, can you remember what gaseous exchange is? Can you remember what gaseous exchange is? How does it take place? In which parts of the body does this gaseous exchange take place? In both plants and animals. My dear student, you will agree with me that always we are taking in gases that are supporting our physiological processes. And the gas that we take in always from the environment, or the gases that we are taking in, include all the contents of the atmosphere. Because when we are breathing in, we don't have a filter. We don't have a differentially permeable filter to take, to filter out those gases which are required in the body and to filter, I mean, to exclude those who are not required in our bodies. So we take in gases, we take out gases. But the process by which now respiratory gases are exchanged between the body cells and the surrounding environment is what we call gaseous exchange. Respiratory gases, in this case, we have oxygen and carbon dioxide mainly. These are exchanged between body cells and surrounding environment. Now, the process of this gaseous exchange well differs, how as the mechanisms differing when we refer to gaseous exchange in plants and when we talk of gaseous exchange in animals. In plants, for example, gaseous exchange takes place in different structures. There are different structures, there are different parts through which all gaseous exchange is taking place. Mainly, gaseous exchange in plants takes place through stomata. Through the stomata or stomatopores. When the stomatopore opens, oxygen for respiration purposes get in and the carbon dioxide get out. But at the same time, we have carbon dioxide for photosynthetic purposes getting in and oxygen as a result of photosynthesis coming out. Well, the stomata normally open during the day, and therefore we have the rate of gaseous exchange in the plants higher during the day than it is during night. But also, there are other factors that facilitate the rate of gaseous exchange. Temperature. At higher temperatures, the stomatopores get open. And therefore, the rate at which gaseous exchange is taking place at higher temperatures is also higher than the rate at which the same process is taking place when the temperature is low. Now, apart from the stomatopores, there are also other epidermal apertures. These are called lenticels. The lenticels, mind you, these are not cells. Don't take this last part to mean cells. Lenticels are not cells. They are rather minute pores, small apertures that are found either in the stem or in the fruits or within the leaves, which also, apart from carrying out other functions such as transpiration, they are also holes, they are also pores through which gaseous exchange take place. But also, root cells. The root cells are also sites for gaseous exchange. And of course, this facilitate gaseous exchange between the plant cell and the soil air. Root cells are facilitating gaseous exchange between the plant cell and the soil air. Now we have a gaseous exchange in animals. Now, in animals such as mammals, gaseous exchange is normally preceded by breathing. Gaseous exchange is preceded by breathing. Mind you, Mind you, may you not, I mean, please do not confuse between the two. Gaseous exchange and the breathing. Breathing means inhalation and exhalation. Taking in of respiratory gases and breathing out or taking out the products of respiration, that is breathing. But gaseous exchange, this is taking place across the cell surface membrane. When the gas from outside diffuses into the cell and the gas from inside the cell diffuses out. That is what we mean by gaseous exchanges. We're going to see in your preceding sessions. As I have said, that in animals such as mammals, gaseous exchange is preceded by breathing. And this breathing involves inhalation, or we call it inspiration, and exhalation, or simply expiration. Now, when we inhale, the gas that we are taking in is a mixture of different gases. But also, when we exhale, that we are taking out is also a mixture of gases. Now, the composition of these gases differ or differs in the inhaled as well as exhaled air. Now, suppose that we have something like we gas, a gas, we have composition in the inhaled air and we have its composition in the expired air. We have different gases. For example, what is the composition of oxygen in the inspired air? You remember the composition of the atmosphere that we had in Form 1 chemistry. The composition of oxygen in the inspired air is always 21%. But when we breathe out, that we are giving out contains 16% of oxygen. When we breathe in nitrogen, for example, we take in 78% of the breath in contains 78% of nitrogen. But when we breathe out, what we are giving out also contains 78% of nitrogen. We have carbon dioxide. When we breathe in, what we take in contains about 0.03% of carbon dioxide. But when we are breathing out, what is given out contains about 4% of carbon dioxide. Also, we have water vapor. When we are breathing in, the amount of water vapor is variable. But when we breathe out, the amount of water vapor is concentrated compared to the amount of water vapor in the breathed in air or in the air breathed in. Now, what interpretation can we give as far as this data is concerned? What interpretation can we give as far as these figures are concerned?
For oxygen. You can see that there is a decrease of oxygen by 6% from 21% in the inspired air to 16% in the expired air. A decrease. Here we have some of this oxygen being used. Some of oxygen is used to oxidize the respiratory substrates. For example, you have glucose. This is oxidized by oxygen to form carbon dioxide, water, and energy. Now, the reduced oxygen is the one which is used in the oxidation of the respiratory substrate. Go for nitrogen. You see, nitrogen in the inspired air is 78%. But also in the expired air, we remain with the same 78%. Why is the percentage remaining the same? And this is because in our bodies, in our physiology, there is no any process that involves the use of nitrogen. That's why this nitrogen content is remaining the same. We have carbon dioxide. Well, in the inspired air, we take in the air containing 0.03% of carbon dioxide gas. But when we breathe out, the air that we are giving out contains 4% of carbon dioxide. You can see that here there is an increase in carbon dioxide concentration or in carbon dioxide content for about 3.97%. The additional carbon dioxide comes from two sources. The first one is a result of oxidation of the respiratory substrates, as you can see here. But the second source is the decomposition of bicarbonate salts in the blood. One, carbon dioxide comes from oxidation of the respiratory substrates. As you can see here, glucose being oxidized to yield carbon dioxide, water, and energy. But also in the blood, there are hydrogen carbonate salts. So the decomposition of bicarbonate salts yields into the production of carbon dioxide. That's why we have an increase from 0.03% to 4%, a shooting of 3.97%. And lastly, we have water. We have water. You see, in the inspired air, the amount of water is variable. But in the expired air, the amount of water increases, so it's concentrated. Well, this depends on the humidity of the place. The amount of water vapor in the inspired air will depend on the humidity of the place. If the place is more humid, more water will be taken in. And the place is less humid, little amount of water will be taken in. But in the expired air, the amount of water is high. That is, there is a concentrated amount of water. This is because the additional water comes out as a result of oxidation of the respiratory substrates. And the amount of water vapor in the expired air will depend on the substrate that is respired at that particular time. For example, respiration of fats, respiration of oils will yield a substantial large amount of water compared to other respiratory substrates. This is because the number of hydrogen atoms contained in these lipids is higher than the number of hydrogen atoms that is found in other respiratory substrates. So we have respiratory surfaces. Respiratory surfaces in animals. Well, the parts of the structures that are used for gaseous exchange, these are referred to as respiratory substrates or respiratory organs. We have different respiratory substrate, I mean respiratory surfaces or respiratory organs in different groups of animals. For example, we have lungs. Lungs, these are respiratory organs or surfaces of terrestrial animals, such as mammals. We have reptiles. We have amphibians, such as adult frogs and toads. Apart from the lungs, there are also gills. These are used by the aquatic animals. Example, fish. We have crustaceans such as prawns, but also we have tadpole larvae. I mean, the toads and the frogs at their tadpole larval stage, they normally use gills as sites for gaseous exchange. We have skin, which is used by the adult frog when they are in water. But also, there are book lungs. Book lungs used by the arachnids, such as spider. But also trachea. Trachea, this is used by insects. Now, these are just a few examples of the respiratory surfaces or structures that are used for, that are used as organs for gaseous exchange. Yeah, so those are the respiratory surfaces. Now let's look at the features which characterize these respiratory surfaces, be it gills, lungs, trachea, or whatever. Provided that the structure is involved in gaseous exchange, it must have the following features or characteristics. One, that any efficient respiratory surface must have a thin epithelium or a thin epithelial lining. This to reduce the distance, to minimize the distance across which the exchanged gases have to move. The second one, that it must be moist. Moist in the sense that the gases that have to be exchanged, to be moved, that have to move in and out of the cells, should move in their solution form. Now, the moisture On the respiratory surface is there to dissolve the gases so that they form solutions for easy movement in and out of the cell. The third feature is that any respiratory surface must be highly vascularized, meaning that it is densely supplied with blood capillaries.